Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus, na sasa ni habari za biashara na uchumi. Wakazi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wametakiwa kujitokeza kwa wingi kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo ndani ya hifadhi, hususan hifadhi ya Mpanga Kipengere ambapo ina vivutio zaidi ya 50 ndani ya hifadhi hiyo. Taarifa ya kwake Epimakus inafafanua zaidi.
Akizungumza wakati wa kampeni ya uhamasishaji wa kivutio cha hifadhi ya Mpanga Kipengere iliyopo wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda ametoa hamasa kwa wananchi kutembelea kivutio hicho kwani kina vivutio vingi vya kuvutia, huku akitolea mfano kivutio cha pango lililoishi Chifu Mkwawa, huku afisa utalii wa hifadhi ya Mpanga Kipengere Upendo Kimaro akitoa takwimu za watalii tangu mwaka 2022.
Yale ni maeneo mazuri sana ya kujifunza utalii wa ndani, lakini kuna maporomoko ya maji zaidi ya 50 kwenye hifadhi yetu hii. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nirudie tena kuwaomba tutembelee hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere. Nyewe mmeshuhudia mwaka 2022 kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Royal Tour. Tafsiri yake ni nini? Kila mmoja ana wajibu wa kushiriki moja kwa moja kutangaza hifadhi zetu, lakini sisi tuwe sehemu ya kuzitembelea kama Watanzania.
Mwaka 2022 tulipokea wageni 800 ndani ya hifadhi. Mwaka 2023 ongezeko lilikuwa kubwa sana, tulitoka kwenye 800 tukaja mpaka wageni 2000. Lakini mwaka 2024 25 tumepata wageni 4900. Kwa hiyo tukiangalia ongezeko kutoka mwaka 2022 mpaka leo mwaka 2025, tumefunga mwaka wa fedha mwezi wa 6, ongezeko limekuwa ni almost ni asilimia 90. Kwa kweli ni asilimia nyingi sana.
Kwa upande wake, afisa habari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA Beatus Maganja ameeleza faida ya utalii wa ndani, huku wananchi wakatoa maoni yao juu ya masuala ya utalii wa ndani.
Tumezunguka katika viunga vya mkoa wa Mbeya, tumefika kila eneo kuhakikisha kwamba Watanzania wa mkoa huu wanafahamu kivutio hiki cha hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Furahi Watanzania wenzangu kuja kututembelea na kutuhamasisha na watu wa hifadhi kupata elimu kama hii, na tunapoendelea kuhamasika kama hivi tunafurahi pia kwamba kuna utalii wa ndani pia. Tunapoendelea kujua kwamba kuna utalii wa ndani, watu wengi tunakuwa hatuelewi kwa sababu hatutembelei na hatujui kwamba kuna utalii wa ndani.
Sisi ni wakazi wa Mbeya, watu wengi hatujui kama kuna maporomoko ya aina hiyo. Kwa hiyo unaweza kutupromote hivi, wewe sisi natupa hamasa wewe tukatembelee tuone vivutio vyetu. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na hii tour yenu leo ndio kutembelea kwa ajili ya shughuli. Vitu kama ilikuwa tunavisikia tu redioni, lakini mlivyokuja kutangazia hivi mbele ya halaiki, tunajua kwamba hivi vitu vina umuhimu na vitu vitembelee tufurahie natural resources zetu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Naam, asante Epimax Apolinari kwa taarifa hiyo. Na Watanzania wamehamasishwa kuwekeza zaidi kwenye kilimo kinachozingatia matumizi ya mbegu bora zenye tija kwenye mavuno ya mazao ya chakula na biashara, huku wakitakiwa kujisajili kwenye mfumo ili kupata mbegu kwa bei za ruzuku hususani za mahindi. Rosi Chapewa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakala wa mbegu za kilimo nchini ASA wapo katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya ambapo maonesho ya kilimo yanafanyika. Nimezungumza na afisa masoko wa ASA Ezekiel Noah, anatoa mwito kwa wananchi kutembelea banda lao ili kupata elimu zaidi ya matumizi ya mbegu bora na zenye tija.
Tunaendelea kuhamasisha watu waendelee kuwekeza kwenye kilimo, lakini wakati huo unawekeza kwenye kilimo usisahau kutumia pembejeo ya msingi ambayo tunasema ni mbegu. Tafuta mbegu bora yenye uhakika, yenye mavuno yenye tija ili uweze kuweza kupata mavuno ambayo yatakunyanyua kiuchumi.
Tunafahamu kwamba inapofika kipindi cha kilimo kunakuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa mbegu, na vile vile mkulima akifika katika mabanda haya atajihakikishia kupata mbegu kwanza iliyokuwa bora, lakini vile vile tunaendelea kuhamasisha mkulima sajili ili kuweza kupata mbegu kwa bei ya ruzuku, kwa sababu mbegu ya mahindi Zinapatikana kwa bei ya ruzuku kutokana na uwepo wa mbegu feki hususa kipindi cha msimu wa kilimo. Sasa hii ni fursa pekee ya kuweza kupata mbegu iliyokuwa bora kutoka kwa wazalishaji.
Nayo taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI ikatoa mwito kwa wafanyabiashara wa mbegu.
Naendelea kuwakaribisha sana wakulima kwenye banda letu kwa elimu mbalimbali za udhibiti ubora wa mbegu, ikiwa ni pamoja na kuwaelewesha jinsi ya kunufaika na ruzuku ya mbegu za mahindi kwa mwaka huu. Upande wa wafanyabiashara wa mbegu, nikianza na makampuni, wazalishaji na waagizaji wa mbegu, pia kuwakumbusha na kuwaagiza kwamba waendelee kufata kanuni na sheria za mbegu ili kuhakikisha kwamba mbegu zinazoenda kwa wakulima zimefikia vile viwango vya ubora kwa mujibu wa kanuni na sheria za mbegu.
Kilimo ni mimi na wewe. Naitwa Rosi Chapewa. Karibu viwanja vya John Mwakangale.
Na mwisho wa habari za biashara na uchumi kwa usiku huu, na tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirudi ni habari za michezo na burudani.